Mwenye kurehemu anaponya majeraha ya ndoa yako.
Kwa kinatetemeka sana. Nilisikia uchungu mkubwa sana ndani yangu, uchungu mkubwa sana ndani yangu, na usingefunga macho, angetaka uone pale, lazima uone. Yaani lazima uone, huwezi, hujiendeshi mwenyewe, haujiamulii. Baada ya kutoka pale, akasema nataka twende kwenye jukwaa la maonyesho. Aliposema nataka twende kwenye jukwaa la maonyesho, ndani yangu nikajisemea, kuzimu kuna jukwaa la maonyesho? Kuzimu tena wanaonyesha nini? Unajua tumezoea duniani kuna stage, mtu anapanda, angeonyesha show, angeonyesha vitu mbalimbali. Wakati amesema nataka tuende kwenye jukwaa la maonyesho, kwa mwendo wake ambao unasafiri kama mwanga, nikajikuta ghafla tena mara hiyo tu tuko mahali pengine. Pale mahali tuliposimama, nilivyoinua macho hivi kuona, naliona kwa mbele kama pale, naliona mapepo ambayo hayahesabiki, yalikuwa mengi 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 mengi. Yale mapepo yalikuwa yamezunguka. Ni mfano ukienda kwenye kiwanja cha kutazama mpira, watu wanavokaa mle pembeni wakajaa, halafu wote macho yao wakatupia, wote wanafuatisha ule mpira, si ndio? Mapepo yalikuwa yamekaa kwenye mfumo huo. Wakati tunakaribia pale, nilisikia shangwe na vigelegele, mapepo yakashangilia. Kila pepo alishangilia, anayeuruka yakapiga kila, yani mapepo alishangilia. Nilisikia nderemo, vigelegele, shangwe, yani hivyo shangwe. Nikasema mapepo yanashangilia nini? Kitu gani yanashangilia? Wakati najiuliza yanashangilia nini, mara tukawa tumeshafika pale. Wakati tumefika pale, nimesimama, nilipotazama macho pale katikati ambapo mapepo yalikuwa yanatazama, mimi naliona jukwaa. Kulikuwa na jukwaa mfano kama hii stage, lakini halikuwa jukwaa limetengenezwa kwa mawe na tofali kama hili. Ilikuwa ni moto uliotengeneza shepu ya jukwaa. Inawezekanaje hata mimi sijui, ila ilikuwa ni jukwaa ambalo limejengwa kwa moto. Moto ule ulikuwa ni mwekundu sana, ulikuwa ni mwekundu sana. Wakati natazama katika lile jukwaa, unajua kwa kawaida huwezi kuangalia ndani ya moto, si ndio? Lakini yeye aliapa macho yangu nguvu ya kuona ndani ya moto. Wakati natazama, nilipoingiza macho yangu pale, akaona katikati ya moto, hakuna eneo nilitoa machozi kama hilo. Maeneo yote nilikuwa na uchungu, lakini mahali hapo uchungu wangu uliongezeka. Katikati ya ule moto nilimuona binadamu aliyezaliwa kama ulivyozaliwa, ameishi duniani kama tunavyoishi sote, amefanya kazi yamkini alikuwa ni mhubiri wa Injili, sijui alikuwa ni mwimba kwaya, sijui alikuwa ni nani duniani, ila katikati ya ule moto nalimuona binadamu. Nilisikia uchungu sana. Ndani ya moto mtu anateketea, anateketea, nyama inadondoka. Ulishawahi kupata picha moto unavyoteketeza? Moto ule haufanani na moto wa duniani. Biblia inasema ni bora ukaenda mbinguni na jicho moja kuliko kwenda kuzimu au jehanamu, mahali ambapo anasema moto wake unawaka tena usiozimika. Halafu akasema ni moto na kiberiti. Hiyo lugha ya kusema kiberiti anatutahadharisha wanadamu, ni moto wenye madini ya salfa. Ukichukua baruti ukapiga unasikia inalipuka puu, si ndio? Ukichukua kiberiti kile ukiwasha lazima kifanye puu. Kinachosababisha yale madini kile nini, kile kiberiti kikuwe na mlipuko ni madini ya salfa. Sasa katika moto Mungu aliyoumba ametia madini ya salfa. Kwa ni moto unalipuka puu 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 puu, wanadamu wakiteketea, nyama zikimiminika humo ndani, ndiyo maisha. Kuna wakati nimemwambia Mungu, niliomba maombi ambayo nikasema najua Mungu hawezi kusikia. Nisa Mungu natamani kwenda mbinguni sio rahisi, kwenda kuzimu ni rahisi sana. Naomba basi tufanye kama hujawahi kuumba kiumbe kama mimi. Yaani fanye mbinguni nisiende, duniani nisiweko, na kuzimu nisiende. Nikalia, nilipomaliza nikasema lakini nimeomba upumbavu kweli. Kwa sababu Mungu hawezi kujibu.
Anitoe duniani, anifute niwe sijawahi kuumbwa. Yote hayo nikikaa, kuna wakati nikipata usingizi unaanza kuja. Halafu ghafla ghafla nikajikuta narudi na macho yangu, hisia zangu zinaanza kurudi kuangalia uhalisia kuzimu na hukumu ya Mungu ilivyo. Siwezi kulala tena. Usingizi hauwezi kuja. Hauwezi kuja. Ndio maana nimekuwa ni mtu mwenye machozi sana, nikililia Wakristo wenzangu, nikijililia mwenyewe, kwa sababu mimi ni mwanadamu kama wewe. Yaani sina udhuru kwenye hukumu ya Mungu, na mimi nasubiria kupewa mshahara wa maisha yangu kama unavyosubiria. Wakati tumetoka tukafika kwenye jukwaa, nasema nilimuona mwanadamu. Wakati nimemwona mwanadamu alikuwa anateketea, anaungua na kilio, moto unauma, moto unauma. Moto wa duniani nani alishawahi kuungua? Vipi moto ambao Mungu ameuweka? Moto unauma sana. Akiwa yule mwanadamu katikati, mwili wote, sio sehemu fulani ya kiungo kinaungua, mwili wote. Pepo moja alitoka huku chini, mfano kama hapa pamekaa vizuri, alitoka huku chini anayambia mapepo mengine, niangalieni, naenda kuonyesha show. Yule pepo alibeba upanga mkubwa, alitoka huko chini kwenye mapepo mengine yale, akatoka akabeba ule upanga, na alikuwa anaruka, anapanda stage, anapandisha, anapanda stage. Alikuwa anapandisha, mfano wale watu wanapenda kuangalia mieleka, sisi hatuangalii mieleka, tumeokoka. Anapanda, anapanda, alikuwa na trot, anapanda na anapanda akiwaangalia, yani niangalieni, naenda kuonyesha show. Yule pepo anapanda kwa madaha. Mapepo ni makubwa, yana maumbile ya kila aina. Unaweza kuta pepo lingine kubwa kama jengo la gorofa. Mwanadamu ni kiumbe duni mbele ya mapepo. Mengine ni madogo kama vyura. Pepo linapanda very lilikuwa likubwa, linapanda limejaa, limebeba ule upanga, tunaambia pepo mwingine, tazama naenda kuonyesha show. Nikasema ndio maana alisema jukwaa la maonyesho. Likapanda lile pepo hivi, likapanda likafika pale, likafika likamnyanyua yule mwanadamu. Alimchukua yule mwanadamu kama unaokota karatasi. Alimnyanyua mwanadamu, mfano mimi hivi nilivyokaa, ukiniangalia hivi, akampanua hivi. Sasa mimi ndo huyu, akapanua hivi. Umenielewa sasa eh? Akapanua, alivyopanua alichukua ule upanga alimfyeka hapa. Na sio kwamba alianza kufanya chik, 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 kama msumeno taratibu mpaka aje kumaliza, na mamilioni ya watu anatesa. Alichukua ni mara moja, kama vile mfano rahisi nasemaga, mfano unavyomenya mua. Alichukua, alimgawa hapa, alimshika, mapepo yanaangalia sasa, nataka waonyeshe show. Alifanya moja moja, akafanya sha. Damu iliyomwagika na kilio alicholia yule mwanadamu, nililia kuliko maeneo yote ya mateso niliyoyaona. Nilijisemea sana, hivi binadamu tunafikiria, sijui wewe unadhani ukifa unaelekea wapi? Natamani mtu mmoja asilale. Yamkini unaweza ukabadilisha mtazamo. Mwamshe kwa upendo, usingizi hautakusaidia kitu. Roho yako ni bora. Unadhani kwa nini Yesu alimwaga damu? Kwa nini asingewezi Mungu? Sangeweza kuamuru tu shetani, achia watu wangu, achia watu wangu, nenda kachome moto peke yako. Unafikiri angeshindwa? Sangeamua tu. Kwa nini alimwaga damu? Kuna gharama wanadamu tusioijua. Kwa nini mateso yote yale akateseka? Kwa nini akakubali kuvuliwa nguo? Mwanamume gani hapa anaweza kavuliwa nguo? Tuseme tembea hapa mpaka tu hapo kwenye kituo cha dada, tembea, haupigwi. Haupigwi, hautemewi mate. Wewe tembea tu kama ulivyozaliwa. Nani atatembea? Hakuna mwanadamu. Vipi Mungu? Kitu gani kilitokea akaenda juu ya mti, akaenda bila nguo, mwanadamu aliyemuumba akamtemea mate akanyamaza? Sababu yake hasa ni nini? Kuna nini anataka kumwepusha mwanadamu? Kuna hukumu mbaya ndugu zangu. Kuna hukumu mbaya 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 mbaya, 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 tena hakuna namna ya kuelezea. Tukatoka hapo, niende mbele kidogo, watu wamekatwa katwa, wamefungwa kwenye mifuko, yalikuwa kila aina ya mateso yako. Baada ya kutoka pale kwenye jukwaa la maonyesho, alianza kutembea. Akatembea akaelekea uelekeo fulani. Tukafika kwenye mahali pale alipokuwa anataka, analenga kwenda. Wakati umefika pale akasimama. Aliposimama mahali hapo ndipo alipofungua kinywa na kuanza kuzungumza. Nasema kote hakuwa mtu mwenye maneno mengi. Eneo aliloongea ni eneo labda anasema twende, au anataka kitu angalia, anasimama. Unaangalia, akishaona umeshapata anachotaka upate, anakuelekea ahama, mnaenda eneo lingine. Lakini hakuwa mtu mwenye maneno mengi. Alipofika mahali hapa akasimama, na mimi nilisimama. Nilipoinua macho kuangalia, niliona watu wakiingia kupitia hapo. Kila anayeingia niliona wanaingia hapo. Ndani yangu nikasema okay, basi hili lango hapa bila shaka ndio lango la kuingilia. Mimi ndio nilijisemea, sio kwamba yani niliambia lango la kuingilia ndio hili. Mimi niliona kila anayeingia kuzimu hakuna ustaarabu. Ni kama mtu ambaye unatupa takataka, takataka zinaenda tu pa, pa, pa. Hakuna ustaarabu. Niliona watu wakiingia pale. Ndani yangu nilikuwa na uchungu kweli. Nasema masikini wamekuja huku, masikini wanakuja huku, masikini, masikini, masikini. Wakati tukiwa pale pale mahali ambapo mimi nilijisemea lango la kuingilia, mara waliingia watu. Unajua sisi tumeokoka, nikisema ukitazama kitu katika roho, Mungu akitaka ujue hizi nyasi ni ngapi katika roho, ukitazama unajua ni ngapi, si ndio? Katika roho hatuhitaji kusema 1, 2, 3, 7. Ukitazama tu mtu wako, roho yako inajua ni nini unachoona na maana yake ni nini. Nilipotazama tu wale watu, ndani yangu nikajua wako 25. Na nilipotazama walikuwa ni wanawake, walikuwa pamoja na wanaume. Waliingia pale. Wakati wanaingia katika mili yao, mimi nikajisemea bila shaka hawa ni wanakwaya. Kwa nini nilisema hayo maneno? Ni kwa sababu ya muonekano wao. Walikuwa wamevalia chini black, juu walikuwa wamevalia zambarau. Wanaume wangevaa suruali nyeusi, juu mashati ya zambarau. Wanawake wangevaa sketi nyeusi, juu blauzi za zambarau. Sasa duniani kwa kawaida, hapa kanisani hatujavaa sare unless wanawake na wamevaa wana sababu fulani, si ndio? Ila hatujagi kanisani na sare. Kila mtu anajijia vile Mungu alivyomjalia. Wakati wale watu wameingia, nikajisemea hivi, duniani watu kufa 25, watu wanaofanana. Saizi hapa itokee wote pap wamekufa, au hapa wote itoe tangazo, jamani walikuwa kwenye semina wote wamekufa. Kuna jambo limetokea, labda ni radi, labda ni jengo limeanguka, yani kuna ajali imetokea. Nikasema bila shaka kule duniani kuna ajali imetokea, ndio maana wamekuja kwa mkupuo namna hii, watu wa namna moja ya kufanana. Wakati nimejizungumzia hayo maneno, naona alipoona labda nimemaliza, kwa sababu nilikuwa najisemea mwenyewe, ndipo alipofungua kinywa akaanza kusema. Wakati anaanza kuzungumza, mimi nilikunja mikono yangu hivi na nikaa nimefanya hivi. Nilikuwa nasikiliza, nimenyenyekea. Wakati anaendelea kuongea, alianza kuongea akasema, nataka nikuambie wanadamu wote watakao kufa pale duniani hawajaacha matumizi ya mapambo ya uzuri, watakuja mahali hapa. Wote watakuja mahali hapa. Wanadamu wote watakaokufa pale duniani, ambao watakufa hawajaacha matumizi ya mapambo ya uzuri, wote wanaume pamoja na wanawake watakuja mahali hapa. Alianza kueleza mapambo, Ambayo hata mimi sijawahi mengine yasikia. Alianza kueleza kuanzia kichwani, akaja kaeleza mpaka mwili, akaumaliza mwili wa mtu. Wakati anaeleza wale watu ile kwaya, nikainua macho sasa kuwatazama, nikasema yamkini ameanza kuongea hao walipoingia, anipe fursa kuwatazama wakoje. Niliwatazama wanawake walikuwa na wevu na rasta, wamesuka, wanaume wamenyoa denge, wengine wana eleni, wana cheni, wana mikufu, wana vikuku, kila aina hiyo wei, wengine ni mavazi, kila aina ya kila mtu amejifanya ameweka kwenye mwili wake alichokipenda, kile mwili unapenda. Nikaelewa okay, maana yake sababu kumbe hao walokole, hao waimba kwaya, kilichowaleta huku yamkini yako na mengine mimi sijui, lakini kilichowaleta huku ninachokiona ni muonekano wao. Dhambi ya mwili imewaleta mahali hapa. Nikawasikitikia ndani ya moyo wangu, nikasema masikini, kumbe uimbaji wao haujawaletea faida. Walikuwa naimba lakini uimbaji wao haujakuwa na faida kwao. Hakuna kitu wamepata kwa sababu wamekuja mahali hapa. Na mbaya zaidi, mahali hapa sio mahali pa toba. Toba tunatubu duniani. Tukiwa duniani ndio mahali tunatubu. Hatuwezi kutubu mahali pale. Wakati anazidi anaendelea kuongea, nasema mimi nilikuwa nimeinama nimebana mikono hivi. Ilikuja kitu mfano ni kama anasema ni kama kidole. Sikujua kile kidole kilikuwa cha nani, ila mimi niliona kidole kimenifanya hivi, kikaniinua hivi. Kwa hiyo nikainua kichwa. Nilipoinua kichwa nikaona tena kidole kikaja kikanigusa hapa, kikanifanya hivi. Yaani kichwa changu kitazame huku. Wakati kichwa changu kina bend kutazama huku, macho yangu yaligota kwenye kichwa cha mwanamke. Alikuwa amesuka nywele, tena zilikuwa twende kilioni. Watanzania wenzangu watanielewa, zilikuwa nywele, tena zilikuwa nywele za mkono. Twende kilioni, unaweza kaamua kusuka. Mimi nimefanya kazi ya kusuka. Baada ya kukutana na Kristo, kwa akasema mimi nachukia, sipendi hayo mambo, ndio nikaacha, ila nimesuka watu wengi. Nani fundi kusuka hapa? Asante, mbarikiwe. Tena sikuwatambulisha, hao ni watoto wangu. Na mwingine yule. Amen. Wakati ni mfano, mimi nataka kusuka, nikija kwako nikisema Mama Dan, nataka kusuka, utaniuliza maswali gani? Abe, kweli tuongee wote Nataka kusuka mdomo wa kuku. Utaniulizaje swali lingine? Utaishia tu hapo. Fikiria mfano tunaongea kwenye simu. Mama Dani, kesho nakuja kusuka. Utaniuliza nataka kusuka nywele gani? Nataka kusuka jicho la mweka mwenzangu. Utaishia tu hapo. Kabla ya kusema za shingapi fundi, yes. Utaniuliza unataka kusukia rasta, unataka kusukia za mkono, ama unataka kusukia uzi? Si ndio lazima uulize ili kusudi kama nitasema uzi, maana yako wewe utaniuliza mabunda mangapi, si ndio? Ili kusudi nikuta fundi umeandaa chanuo, kiti cha kukaa kama ni mkeka na uzi umeweka. Tena utaniuliza wa rangi gani? Unataka wa brown, unataka mweusi, unataka siku hizi kuna uzi mpaka ziko kama mvi mvi, nyingine mpaka za kijani. Sitaniuliza, si ndio eh? Kwa aina ya nywele, wingi wa nywele na staili ya nywele ndio tutamalizia. Kwa aina hiyo ya nywele uliyosema 15,000. Si ndio? Si ndio? Kwa aina hiyo ya nywele uliyosema 50,000. Amen. Amen. Nimeongea hapo kwamba wakati nimeinua kichwa kutazama, naliona mwanamke, na alikuwa mwanamke wa Kiafrika. Alikuwa amesuka nywele za mkono. Nimesema za mkono kwa sababu ziko nyingine ambazo kusuka ni kusuka, naweza nikaamua kufanya chochote kutokana na uwezo wangu, sio? Amen. Ndipo nikaelewa Mungu alitumia kitu rahisi Kuona amini kiwango cha nywele ambacho ni kidogo, ili aliambie kanisa hakuna kitu kidogo mbele yake. Dhambi ni dhambi. Hakuna dhambi ndogo wala hakuna dhambi kubwa. Zote zinaitwa dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Amen. Amen. Ndipo akanituma kaliambie kanisa, wasipobadilika watakuja mahali hapa. Waambie wanaume wakiendelea kunyoa denge watakuja mahali hapa. Tunanyoa nywele zinalinga. Jamani, nywele zinanyolewa zinalinga. Hatunyoi kisabato, si ndio? Naongelea tu dhambi ya mwili. Sababu kinachowapeleka watu kuzimu sio dhambi ya mwili peke yake. Moja wapo ni dhambi ya mwili. Amen. Amen. Kristo akanikataza mishono ya nguo. Tunashona nguo tunaweka vidirisha humu. Hapana. Amen. Tunashona nguo tunaweka lace hapa, kiasi ambacho ukitazama tunaona kifua cha mwanamke, kwa sababu hapa kuna kitambaa, hapa kuna lesi. Hapana. Amen. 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 Kristo akaniambia, Doreen, ondoa mshono wa nguva kwenye nyumba yako. Mshono wa nguva. Sidhani hapa kama kuna mtu amevaa, ila ni nguo unaivaa. Nguva ni nani? Nguva ni samaki, si ndio? Samaki wa bahari. Nikasema shetani ni mbaya. Kwa nini hata jina tu, yani hata jina tu kusema, yani hata ile jina tu kusema, kwa nini nilikuwa navaa nguva? Ananiambia, Doreen, huo mshono si wa ufalme wangu. Chochote si mali yangu, hakiwezi kuja kwangu. Utapeleka mali za wenyewe ulikozitoa. Kwenye begi langu, kwenye kabati langu la nguo nilikuwa na nguo zote, ikiwa ni gauni ni nguva, ni sketi na blouse nguva, za aina mbalimbali. Nilichoma nguo, nikachoma, nikachoma, nilibakiwa na sketi moja ya malinda na blouse mbili za vitenge. Kwa kanisani mpaka watoto walikuwa wanajua leo nikivaa sketi navaa na blouse moja. Kesho nakuja mpaka watoto wanajua mama yuko. Mpaka mna kipindi hicho sina hata hela. Mpaka nilipopata fedha nikaanza kushona nguo. Nikasema, Bwana nataka kukupendeza. Niambie. Unataka nivaaje? Kuna uvaaji mwingine wa nguo, nguo zenye kifua kipana, shingo pana hivyo. Ukiinama hivi. Jamani, mimi nimeinama. Vipi kama Yesu akisema nataka leo niabudu kwa kusujudu? Mimi naweza kwenda chini? Siwezi. Vipi akisema leo tutaabudu wote mikono juu tukainua hivi? Nani amekwazika? Nani ameona kwa hapa akakwazika? Vipi nikisema niiname, hata nikigeukia huku nikainama mpaka chini, bado naweza kumwabudu Mungu na bado usikwazike, kwa sababu hautaona hapo usichoruhusiwa kuona. Amen. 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 Aliniambia hivi, mfano tunatoka tunaanza kutembea, tunaenda mahali, hivyo ulivyovaa kweli Yesu anaweza kaja akajifunua katika mwili, halafu akakaa hapa, halafu mkaanza kwenda hivyo, yani hivyo. Ukiona ndani yako kunasema hapana, katoe, kwa sababu tunatembea naye katika roho, hata hapa yupo. Amen. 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 Kuna mishono siku hizi inaitwa Cinderella, akivaa huku fupi huku ndefu mpaka pale. Hapana, sio mishono ya ufalme wa Mungu. Hapana. Amen. Amen. Naomba nisome waraka wa kwanza wa Petro 3:3. Tuunganishe na Timotheo wa kwanza 2:9. Niongee neno moja hapo alafu tusonge mbele. Karibu Petro.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 3.
Ndio.
Biblia inasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
Kujipamba kwenu kusiwe kwa nje,
yaani kusuka nywele
yaani kusuka nywele na kuvalia dhahabu na kuvaa mavazi, tusiwe tunavaa nguo,
na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana
bali kuwe utu wa moyoni usioonekana, usioharibika,
katika mapambo yasiyoharibika,
katika mapambo yasiyoharibika.
yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani, sio thamani kidogo, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla sijaongea maneno, unganisha na Timotheo wa kwanza 2:9.
Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Wanawake na wavae mavazi ya kujisitiri
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
pamoja na adabu nzuri, moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele. Amen. Nataka kujibu swali ambalo limeulizwa na watu wengi. Petro wa kwanza anasema kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka dhahabu, au akasema wala kuvaa nguo wala kuvalia mavazi. Timotheo akasema kwamba si wala kuvalia mavazi, tena akaenda mbele sana akasema ya thamani. Naomba nisaidie simu yangu. Naomba nijibu swali hilo. Je, Yesu Kristo alimaanisha nini hayo maneno? Tusiwe tunavaa nguo, mbona tumekuja hapa na nguo? Je, tuwe tunavaa mavazi yasiyo ya thamani? Tuwe tunavaa, kwa lugha ya mtaani wanasemaga malunyalunya, si ndio mama? Watu wakikuta koti limekaa lieleweki wanasema ile mama mchungaji, kwamba haya ni ya walokole. Tusome kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya sura 23 mstari wa 18.
Isaya 23 mstari wa 18. Biblia inasema na biashara yake 23:18, Biblia inasema na biashara yake na ujira wake utakuwa wakfu kwa Bwana, hautawekwa hazinani wala hautawekwa akiba, bali mapato ya biashara yake yatakuwa mali zao wakaao mbele za Bwana, wapate kula na kushiba na kuvaa mavazi ya fahari.
Ndio. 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 Wakaao mbele za Bwana watakula na kushiba na kuvaa mavazi ya fahari, mavazi mazuri. Amen. Amen. Maandiko haya yanapingana na Timotheo na Petro. Kristo alimaanisha nini alipoandika hayo maneno? Yesu alimaanisha hivi: suala la mavazi lisiwe ni kitu cha kujivunia katikati ya mkutano wa watoto wa Mungu. Suala la mavazi lisiwe jambo la ufahari ndani ya kanisa lake.
Bali aliye na mavazi, Mungu amembariki hela, akinunua mavazi yake aishi kama hana. Na yeye aliye na nguo moja asijione duni, achangamke aje kwenye nyumba ya Bwana, kwa sababu nyumba yake ni ya matajiri, nyumba yake ni ya masikini, nyumba yake ni ya watu wote. Amen. Ndio maana hapa hatuji kuonyesha nguo na hatuji kuangalia umevaaje. Amen. Kwa hiyo aliye na nguo moja asijione duni. Njoo kwenye nyumba ya Mungu, changamka, wewe ni wa thamani kwa Kristo. Yesu alimwaga damu kwa ajili yako. Ubatizo wetu tofauti yetu ni hela. Ubatizo ni moja, roho ni yule yule, maji tunabatizwa wote na mbingu tunaenda ile ile. Hela tu zimetutofautisha. Thamani yetu nimemwagika damu. Thamani yetu ni moja kwa Kristo. Amen. Amen. Kwa hakumaanisha tusivae nguo. Niongee maono ya mara ya pili, alafu baadaye tutaendelea. Mara ya pili maono ya kuzimu ilikuwa tarehe 1 mwezi wa pili 2021, 2022. Ilikuwa ni mwezi wa pili. Mara ya pili ilikuwa ni mwezi wa 4. Mara ya tatu ilifanyika mwaka huo huo mwezi wa 9. Mara ya 4 ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 5 2024. Juzi. Baada ya kutoka kwenye maono ya kuzimu, nimekaa nikaa nimebadilisha vitu vingi kwenye maisha yangu, na nikawaambia Wakristo wenzangu wakabadilika. Tukaliambia kanisa, kwa sababu ningesema hapo kabla mimi nilikuwaje. Samahani mchungaji, na picha moja nimechoma picha zote nikabakisha picha moja. Mpaka albamu yangu ya harusi nimechoma. Haina faida, haimtukuzi Mungu. Inatafuta nini kwenye nyumba yangu? Tumetofautiana upendo. Amen. Amen. Nguo aliyoninunulia boyfriend mfano, wakati tuna mahusiano naye. Mfano, okay.
Yesu